Bwana, mimi niko vizuri kweli kweli kaka, niko vizuri kweli kweli kama mwanajeshi kaka. Tena dege la jeshi chopa linapiga ardhini na juu.
Bado bado na matumaini ya kufuzu.
Wewe unasema nani matumaini ya kufanyaje kwani? Ah kaka, mimi bado na matumaini. Ukisikia vimba mwananchi, bado tuna vimba kweli kweli, kwa sababu ukisikia vimba mwananchi, mimi rais wa heke wote Tanzania bado na vimba kweli kweli. Mimi sijakata tamaa kama watoto wa Mudi, kwa sababu mtoto wa Mudi hata ukamletea kompyuta pige sasa hivi kwamba mjini aende. Mtoto wa Mudi hata ukamletea nani ile nino calculator bado aende mjini, lakini mimi sipigi hata calculator, nikikupigia hesabu zangu za kichwa chap chap kwamba robo finali mimi naiona kaka.
Ah, bwana.
Hiyo inaitwa goma, linaitwa no street not surrender. Mimi nimekwambia tuna weekend hii, weekend ya moto kweli kweli, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi nimekwambia tunataka tuishi nchi hii kuto kufanana kama kambale, baba ndevu mtoto ndevu mtoto wa Mudi tumgudulie habari. Nikikupigia hesabu za haraka haraka uwezo mtoto wa Mudi sidhani kama nguvu ya kuongea.
Tupigie calculator.
Ewa, hizo calculator ambazo nazipiga tena sio calculator, natumia the head, yani kichwa, kwamba kwenye mechi ya weekend hii, yani siku ya Jumamosi na Ijumaa tutakapocheza kwenye gereza la Guantanamo pale Zanzibar, mahakama za Hegi inapokwenda kumsulubu mtu.
Twende twende.
Sasa takwimu ziko hivi, maana mitoto wa Mudi inajifanya imezima data na kuambia sisi bye bye, na wakati kwao kule wana vipondi viwili kata ili za pikipiki. Sasa na mimi nawaambieni mjini sisi tunaenda kama tairi za bodaboda.
Wana pointi mbili kama?
Sasa mimi na pointi zangu 5, yule FAR Rabat na pointi zake 8, kule juu kule Al Ahly na pointi zake 9. Na uzuri kwamba Al Ahly kwenye mechi ya juzi ametoa sare. Sasa vita inakuja kati ya Al Ahly na FAR Rabat. FAR Rabat kwenye mchezo wake aliocheza dhidi ya Al Ahly walishona kijola pale. Mwisho wa siku FAR Rabat mashabiki wao wakawafanyia vurugu sana Al Ahly. Na Al Ahly akasema hii haishi mpaka ishe, mtakuja nyumbani. Kwa hiyo Al Ahly sasa ukimwangalia kwenye uwanja wake hajawahi kutoa sare. Alafu vile vile kwanza Al Ahly ukiangalia na pointi 8, huyu FAR Rabat ana pointi Al Ahly ana pointi 9, huyu FAR Rabat ana pointi 8. Sasa Al Ahly anataka aingie robo finali akiwa top scorer, yani kwenye msimamo au nafasi ya kwanza. Sasa akikubali kubufuliwa nyumbani kwake, atashuka kutoka nafasi ya kwanza anakuja nafasi ya pili, anabakia na pointi 9 zile zile. Huyu FAR Rabat akishinda kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly, yule FAR Rabat atakuwa na pointi 11. Je, Al Ahly atakubali akamate nafasi ya pili na kati yupo nyumbani kwake? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hesabu za haraka haraka kwamba hiyo mechi hiyo ya Al Ahly dhidi ya FAR Rabat, FAR Rabat anakufa. Sasa akifa kule na kwenda kukutana na yule kibonda ambaye yupo kama mtoto wa Mudi.
Unajuaje anakufa bwana mzee Utopolo bwana wewe?
Sasa FAR Rabat anakwendaje kutoka? Mimi angalia juzi nimecheza mechi ile mpaka kanibwagia na mvua pale, mabarafu anadondoka kama yote pale. Ile mechi kilichotukosi siku ile, kwanza mazingira yalikuwa magumu. Walioangalia ule mchezo wa juzi, ile mechi kwanza ilikuwa ngumu. Wazungu wanapenda kuita the hard way mechi, unaambiwa mpaka kwenye ugoko wazungu wanapenda kuita swamp. Mechi ile kilichotukosi ngumu. Sasa kwa nini imekuwa ngumu? Na ndio maana angalia, bado mazingira magumu, bado tumefungwa kigoli kimoja. Sasa tuseme yule tushamalizana naye, acha aje Jessica Kabila anakwenda kumuivisha kama ubwabwa nyua amani Zanzibar. Sasa yule FAR Rabat akifa kule, yule naye FAR Rabat akifa kule, mimi huku nakuja kushinda goli 4-3, FAR Rabat anaenda wapi?
Wewe mzee Utopolo, Yanga hii itapiga chuma nne mzee mzee Utopolo.
Kaka, mimi na pila langu uinome watoto wa Mudi, niongee kwa watoto wa Mudi, ningesema mtoto wa Mudi bye bye, kwa sababu mtoto wa Mudi na pila kombolela. Sasa unakwendaje kushinda na pila lako la kombolela? Hebu twende katika michezo, niambie mtoto wa Mudi tangia ligi ya mabingwa aanze kushiriki, naambia mechi gani kashinda? Na ndio maana mtoto wa Mudi kuongea na mimi sijui nguvu ya kuongea naitoa wapi. Sasa hivi anajizima data, amejifanya amefichama kwenye shamba la karanga. Wanasema Yanga bye bye, lakini nasema watoto wa Mudi kwao kula wana furaha. Furaha yao kuona Yanga imefungwa, furaha yao kuona Yanga imetoa sare, ila kwenye timu yao hawana furaha. Maana sasa hivi ile timu kama kiwete mkononi ndala mguuni ndala. Sasa mtoto wa Mudi tumletee kompyuta piga sasa hivi. Ashinde mchezo wake, wale wengine wajuu wote wafungwe, wale watatu wote wale wafungwe. Alafu mtoto wa Mudi ashinde mechi yake ya kesho kutwa. Tuone kama ataenda kokote. Yuko hapa hapa kambi za Mwenge. Sasa sielewi hata hiyo jeuri ya kuongea sio anaitoa wapi. Ndio maana nimekwambia wale watoto fuse kama tano kichwani zimewalegea. Wewe mtu anafungwa na pointi 5. Wewe unatoa sare una pointi 2. Wewe una akili kweli wewe hapo? Alafu hapo hapo unamzomea na pointi 5 ambao huyu ambaye unamzomea bado ana matumaini ya kusonga mbele kwamba FAR Rabat kule akifa Yanga akishinda huko, Yanga yule robo finali. Watoto la Mudi kwenye mechi yake. Ndio maana mpaka sasa hivi na wapo hata angalizo kafu kwenye mchezo kombolela lao utakao kuja kucheza kwa Mkapa, wacheze bila mashabiki, na kama mashabiki wataruhusiwa kwenda uwanjani, Mangungu apewe bastola, kwa sababu unaona hiyo mechi ya Jumamosi, nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania kwenye kombolela lao nakuja kumalizia kwa Mkapa, naomba Mangungu akabidhiwe bastola.
Kwamba mweka sawa basi. Kwa nini mzee Utopolo? Kwa nini?
Ewa, na hii si waandishi wa habari kwenye mechi waliocheza dhidi ya nani wale waliostona kijola hapo. Unakumbuka Mangungu amemlamba mingumi pale? Au nyinyi hamna kumbukumbu? Mpaka ile mashabiki milioni 3 imekamatwa na polisi pale. Sasa pale kama mfano bastola na ni Mangungu angekuwa na bastola. Na sheria ya mwaka 1938 ibara 38 kifungo nyui inasema mtu yoyote atakayekuja kukupiga bila kosa.
Kwamba kama na bastola mfumue. Kwa hiyo Mangungu siku ile kwa mfano angekuwa na bastola ile ni maana nachukulia kama genge la wauni lilomzunguka siku ile Mangungu anampiga ngumi, genge la wauni lile. Sasa kwa mfano Mangungu siku angekuwa na bastola, na sheria iliyotungwa mwaka 64 bara 38 kifungu nyuzi inasema kwamba vibaka kikuzunguka piga mbili kichwani, pa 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 pa, watawanyike. Wasipotawanyika shusha wawili chini.
Wewe umelaani lile kitendo.
Mimi nimelaani, unakwendaje kumpiga kiongozi kama yule ngumi? Na yule shabiki sijui ile kauli, ile nguvu ya kumsogelea kiongozi kama yule aliitoa wapi? Sasa siku ile kwa mfano kama Mangungu angekuwa na bastola anashusha kama wanne hivi chini, kwa sababu sheria iko wazi kwamba utakapombatua mtu nani risasi akifa pale na kufariki, ukipelekwa mahakamani unaambiwa kwamba alikuwa anajihami kaua bila kukusudia. Mbona sheria ziko wazi hapa? Kwa mbona yule nani yule Masau Bwire, mbona na bastola yule? Wewe ushawahi kumwona Masau Bwire siku moja ile JKT Tanzania imefungwa afu msogelee? Anatoaga cha moto manati ya kizungu.
Kama hiyo hapo.
Sasa wewe angalia mimi Mangungu na mzidi mimi mwenyewe na AK47. Mangungu hata hana hata mguu wa kuku. Ndio maana mpaka sasa hivi mimi namwambia Mangungu, naomba akabidhiwe bastola hiyo ile wanajihami, kwa sababu wale watoto washamzoea sana. Na hiyo mechi atakapokuja kuruka ruka kwa mkaba hapo, kinakwenda kudondoka kifuru vumbi cha mawe tena.
Kuna aura pale bwana.
Nani kwani kwenye mechi la kuwemo?
Aura.
Ah, Eula nani kaka akakutana na nani? Nani? Amefanyaje kwanza? Kwani mpaka sasa hivi mwamba, mpaka sasa hivi mtoto wa mtu tukaangalia kwenye msimamo wake kichwa cha mwezi wazimu yumo mabonde kuinama. Na ndio maana nimekwambia katika kombe la hii ngazi ya timu za kafu. Yaani timu ambayo mpaka sasa hivi vichwa vya mwendawazimu yule Jessica Kabili na mtoto wa Mudi. Sasa mtoto wa Mudi itakuwa mtafute Jessica Kabili ndio wanaongea naye. Kwa sababu Jessica Kabili tangaze michuano yake yote. Kubufuriwa sare, kubufuriwa sare. Haya toto la Mudi na lenyewe. Na lenyewe tangia lianze kushiriki michuano hii. Kubufuriwa sare, kubufuriwa sare. Sasa hao wote wamekutana pipa na mfuniko. Tena kumbuka hili kundi la kifo. Kundi letu sisi ni kundi la kifo, lakini kundi la kifo mpaka sasa na pointi ngapi? Na pointi 5. Bado na matumaini ya kusonga mbele. Nimekwambia weekend hii tunakwenda kuishangaza dunia nyo amani Zanzibar kaka. Jessica Kabila tunakwambia na namba 5 mimi pale. Robo finali mimi naiona. Mimi sibaki hapa hapa kama mpiombeza mwenge.
Unaona mchezaji aliyesajiliwa na Jeruti yule.
Nani bwana wewe? Kwani ngoja kwanza. Amecheza mchezo gani mpaka sasa hivi?
Kiwasha kule bwana Angola kaka.
Yupo nani kakiwasha wapi ange? Ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Mchezaji ile aonekane bora.
Mechi ya kwanza tu hiyo.
Mechi ya kwanza mbona nani Depu mechi ya kwanza tu mpaka sasa hivi kule ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Mechi 3 ana goli 3, assist 4. Huyo mchezaji aliokotea wapi? Maana kuna kusajili na kuokotana, wale wanaokotana. Wewe mchezaji Depu kaingia mechi ya kwanza kamba, mechi ya pili kamba, mechi ya tatu assist. Twende kwa wachezaji lao waliokota lina goli hata lina assist. Hamna. Kwa hiyo unapozungumzia AK Professional, kwanza watoto wa muda tuongee nao sana. Mwezi wa 3 kwani mbali ndugu zanguni? Si kesho kutwa tu hapa. Tuna leo tarehe ngapi leo? Leo tarehe kama 10 si 7. Tarehe 9 leo. Kufika tarehe 1 bado tuna wiki 3. Tumempa mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi.